Everyone, naamini ya kwamba kila mmoja yuko salama, nami nashukuru niko salama. Siku ya leo ningependa tuongee kuhusu dada moja aliniuliza swali kuhusu mambo na family, mambo na altars pamoja na mambo ya vitu ambazo zinawafuata kama familia, wakiona kwamba kama ni auntie ilimtendekea, kama ni uncle ilimtendekea, kama ni dada yake ilimtendekea. So unapata katika family kuna mambo mengi sana zinatendeka, mambo mengi sana, na usipojua ya kwamba kuna shida katika familia, unakupata kwamba hilo jambo linakukula hata wewe mwenyewe bila kujua. So ni vizuri sana sisi tujue yale yanayotukula katika familia. Ni vizuri kuangalia wewe mwenyewe, ukitazamia nyuma uangalia kwamba kuna jambo fulani linafanyika ambayo si sawa. Na ukikaa ukifikiria utaona ya kwamba kweli kwa mfano unapata kama ni magonjwa, unapata magonjwa hii ilimshika kama ni babu, kama ni nyanya, kama ni ndugu, kama ni mama, kama ni baba. So unapata kwamba hiyo hiyo ugonjwa inaendelea kufuata ikifuata ikifuata. Na hiyo yote unapata sasa ni generation. Ikifuata generation kuweza kuclaim. Unapata tu inakuja kudai katika familia. Maana we mwenyewe pia umezaliwa katika hiyo familia. So unapata inaendelea kufuata familia ikifuata. So tuliongea sana na huyo dada, na katika mimi hiyo ile testimony ambayo naweza kutestify yale Mungu alinitendea ni mambo mengi sana ilinitendekea mambo mengi, na nashukuru Mwenyezi Mungu alinikomboa katika majaribu mengi na mitego mingi ambayo niliwekwa, lakini akaniondoa. Na ni mambo mengi sana ilitendeka, naweza tu kushare kidogo jinsi niligundua ya kwamba kweli katika familia kuna shida. Katika sehemu ya my mom niligundua ya kwamba all of my cousins ambao niko nao katika upande wa mama wote wako divorce, na wale ambao wameingia katika second marriage unapata iko na misukosuko. The first marriage was okay. The first marriage they were blessed. But unapata katika ile misukosuko ambayo imekuwa katika hiyo ndoa, walipoachana shida ikaingia. Na kila wakati wakiachana na bwana wa kwanza, wakiolewa na bwana wa pili, unapata huyu bwana wa pili maisha yake haiko sawa. Unapata tu ana struggle kimaisha, ana struggle kimaisha. So unapata my cousins wote they were able to stand in that gap ya kusaidia familia. And I saw that it was not normal, na nikarealize ya kwamba I need to pray and I need to go to church na niweze kutoa dhabihu ya agano ya kusema ya kwamba it will not come to me. And I'm telling you it was a big war. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu alinishindia. I will share this testimony one day. Leo ni ile tu kugusia katika ile maswali niliulizwa na ningependa tu kujibu ndio at least watu waelewe ya kwamba katika familia kuna vita mingi sana zinatendeka na tunastahili kuamka tuweze kujua yanayofanyika na yanayotendeka. Manake hata katika maandiko inasema in Ephesians 6:12 inasema, "For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, Put on the full armor of God. Sasa hata ukisikia venye maandiko hata inasema, tukisoma kwa Kiswahili, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Sasa ukishaelewa kwamba hizi zote ni mambo ya kiroho, sio kimwili, utajua kwamba kweli hii si vita ndogo. Na katika hii vita usipopata uelekeo wa kuweza kusaidiwa na mtu ambayo amekomaa katika Ukristo ama amekomaa katika mambo ya spiritual things, atakusaidia kuweza kuelewa na kujua zaidi. Mimi ninashukuru sana tulimpata Bishop Tengu Yoka ambayo tunahudumu kwa Resurrection Temple. Alinisaidia sana kuweza kuelewa mambo mengi mimi pamoja na familia yangu, na katika mafundisho iliyo nilipata kutoka kwake, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote niliweza kuelewa na niliweza kujua ya kwamba hizi vita sio vita ndogo, na ni Mwenyezi Mungu alinishindia kupitia kuelewa yanayofanyika na kutendeka. Na katika cousin, all of my cousins, I am the only one mwenye nimesurvive kwa first marriage. Na nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu nilitambua mapema na nikajua kwamba haya yote si sawa, na nikajua kwamba hizi zote ni vita ambazo ziko katika familia. Kama singejua ya kwamba katika kila dada katika familia, ukiangalia all of my cousins, hata wewe unafaa ujue kwamba it is not normal. All of my cousins wote, their first marriage, it was a blessed one. In fact, they were very comfortable, in a comfortable life. But yote ndio ndoa ilivunjika. Na wakati inavunjika, kila kitu ina disappear. Mtu anaanza scratch, from scratch, anaanza kuanza maisha mapya tena. Na katika hiyo maisha mapya anaanza, anarudi nyuma kabisa. Na akipata ule mume wa pili, unapata ya kwamba maisha yake pia haiendi vizuri. Sasa unapata huyu cousin wangu sasa ndio wana provide katika ndoa, au ndio sasa wanasaidia, wana support mume. Manake kuna ulegevu fulani ambao imeingia katika huyu bwana wa pili. Sasa ukiangalia vitu kama hizo, wewe utaona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini sio kawaida. Lazima tujue kwamba hizi vitu ziko katika familia. So ni vizuri uangalie katika familia ni nini ama ni changamoto gani ambayo iko kwenyu, na uingie katika maombi. Na maombi mengine si maombi peke yake, bali nataka kufunga na kuomba ili upate mwelekeo wa kuweza kujua nini utafanya. Na sasa hapo ndio Mwenyezi Mungu anakupigania vita kuweza kuelewa. Unakata hiyo chain, unasema ya kwamba it will not follow me. Mimi ndio wa mwisho na imefika wa mwisho, na wala haitaenda na wala haitafuata watoto wangu wala kizazi na kizazi. Na unakataa kabisa, maana hizo ndio vita ambazo watu wako nazo katika ndoa na hawaelewi na hawajui. Ndio unapata saa ingine uko katika ndoa, kitu ambacho kilifanyika kwa mama yako ama kwa baba yako, unapata inafuata, inakufuata. Kitu ambayo ilifanyika kwa maybe your grandmother, unapata pia wewe inakufuata. Kwa nini? Kwa sababu hiyo chain bado inafuata. Maana damu ulionayo bado ni damu ya kifamilia. Mtu anaweza kusema kwamba ndio mimi najua kwamba nimeokoka na haiwezi kunifuata. Let me tell you, kuna vitu hauwezi kuzivunja na mdomo peke yake, bali napataka utoe sadaka katika madhabahu ndio uweze kuvunja. Kama wale walitoa sadaka Miaka na mikaka, maybe vitu fulani zikafanyika, maybe wakatoa sadaka ya kwamba wapate watoto na maybe ndoa isisimame, ama wengine wasipate watoto lakini wakuwe na maisha mazuri. Hiyo yote tayari ni maagano wamefanya, na obviously walienda wakatoa vitu katika maagano yao pale ambao watu wanajua family wanafanyanga, walienda wakatoa. Ni nini ambayo itakuzuia usikuje kanisani useme ya kwamba unatoa agano wewe na Mwenyezi Mungu ya kwamba Baba, mimi nakataa yale maagano ya kifamilia, ninavunja, ninakataa kabisa na ninatoa hii sadaka, hii dhabihu ya kufunga agano na wewe ya kwamba wewe ndio damu yangu mpya, wewe ndio maisha yangu upya, wewe ndio njia yangu upya. Zile vifungo zozote za kifamilia ninazikataa, bali uniongoze katika njia yako na iwe ni njia yako. So ni mambo mengi sana zinafanyika na kutendeka, na hayo yote yatavunjwa wakati umeweka maagano na Mwenyezi Mungu. Itafanyika na itatendeka. Mimi nitatestify ili nitendea kwangu, na ninaona ukuu wa Mungu. Amenifanyia mambo mengi sana, amenipigania vita usiku na mchana. Nilikuwa silali, niliteseka sana kwa zile vita zilinifuata. Yale Mungu alinitendea, ninamshukuru. Na ningependa pia wale wote mnaonisikia mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda sote, na anataka tuwe na upendo mwingi katika ndoa. Anataka tuwe na furaha mwingi katika ndoa. Mapenzi yake si sisi tuingie katika ndoa kuteseka, lakini tukiweka ya kwamba yeye awe msingi katika ndoa zetu, ndoa zetu zitakuwa na ushindi na furaha na upendo mwingi. Wacha tujiachilie kwake, yeye atuongoze, yeye awe mtetezi wetu, yeye atuvunjie zile minyororo yote ya kifamilia, maagano ambayo yaliweka katika familia ili ije ituangamize, na atatuondolea yote, na tutakuwa na ushindi, na tutakuwa na furaha, na tutakuwa na baraka, maana yeye ni mtetezi wetu. So katika wale wote ambao wanapitia mambo kama haya, hawaelewi na wajua kwamba hizi vitu ziko katika familia. Inawezekana. Mabadiliko inawezekana katika ndoa yako. Utaona utofauti wakati umejiweka katika agano kwa Mwenyezi Mungu, na atakupigania. Maana kwa wakati wengine unaweza kuwa unaomba, Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu nisaidie, lakini unapata kumbe yule Mungu unayemuomba si Mungu wa kweli, si Mungu walio hai, lakini unapata ni miungu ya kifamilia. Yeye ndo kila wakati anapokea maombi yako, yale miungu ya kifamilia. So lazima ujue katika wewe kutamka kwako, Mwenyezi Mungu nisaidie, ni Mungu gani unayemwabudu? Ni Mungu yupi unayemtaja, yule ambaye atajulikana ya kwamba kweli ni Mungu wa viungu, mfalme wa wafalme, na yeye ndio anatupigania vita. So jijue na ujielewe yale yanayotendeka katika maisha yako, uweze kujua ni yapi, ni vita gani ambayo inakuandama katika maisha yako ama katika ndoa yako, na utaelewa ya kwamba kuna jambo fulani ambazo si sawa. Utajua kabisa kwamba si sawa yale yanayofanyika na kutendeka. Na ukimtazamia Mwenyezi Mungu atakushindia yote. Mimi alinishindia. Mimi nimeona utukufu wake na nazidi kuona uzuri wake. Amen. Mbarikiwe sana.